Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV moja kwa moja kutokea katika jiji la Dar es Salaam, na mtaa ambapo tupo siku hii ya leo, tupo katika mtaa huu wa MANZESE. Tumekutana bwana na kituo cha mafuta ambacho kipo mtaani, na hapa ana mashine kabisa ile ya kuuzia mafuta, ipo hapa mtaani kabisa na ipo katika nyumba ambapo watu wanaishi. Tukasema hem, tufahamu machache kutoka kwake. Kama ambavyo nilikuambia, mashine yenyewe ndio hii hapo unayoiona hapa maeneo haya, na mashine hii inacho kila kitu. Sio kwamba ile mashine kwamba ipo tu mtaani, ipo imewekwa tu, lakini naona vibali vyote kutoka TMA vipo hapa, ambao ni wakala wa vipimo hawa ambao wapo hapa. Lakini mhusika mwenyewe niko naye hapa mkono wangu wa kushoto. Bana bro, vipi?
Bana poa, nakwaje sana?
Kabisa, nakuita nani?
Safi. Bana mimi naitwa Hamisi Gumbo.
Hapa wewe unajua ndo unafanya kazi katika eneo hili.
Ndio.
Unaweza kutuambia hii mashine hapa tunayoiona hapa pembeni yangu inafanya kazi kama kawaida?
Yapo yuko vizuri. Yeah.
Mafuta yote au
Hapana, na dili na mafuta tatu.
changamoto gani hasa ambayo unakutana nayo kutoka kwa wateja pamoja na mazingira ambayo unafanya kazi yako?
Of course si biashara ni ngumu. Kulingana na mazingira jinsi na hali tuliyokuwa nayo. Lakini ndio hivyo hivyo, sema wakati mwingine unaweza ukachukua mafuta ukaweka hapo, mteja akaja akwambia bwana, mbona bei unayouza mimi hela sina. Sasa tutafanyaje sasa wakati ndio biashara zenyewe? Kwa hiyo ni changamoto of course.
Kwa bei ile ya kawaida mpaka mtu anasema bwana bei unauza sina, tutaka tufahamu bei yake ni shilingi ngapi kwa lita moja?
Of course bei elekezi ni shilingi 1700. Na ambayo ndo bei ambayo tunauza.
Bei yake iko tofauti na zile bei kwenye vile vitu vikubwa vya mafuta.
Hapana, yani kuna utaratibu jinsi ulivyo, yani huwa mara nyingi bei zinapotolewa kwenye serikalini, mara nyingi huwa vituo vyote bei ndo wanauza bei hiyo hiyo. Nikiwepo mwenyewe mimi hapa bei ya kuuza ni bei ya kawaida ambayo ni shilingi 1700 of course.
Wote au mtu wote akasema bwana hicho kituo chako ulichokuwa nacho hapo kipo mtaani, sijui yani kuletea shida yoyote ile.
Hapana, bado sijapata changamoto zozote kuhusu hiyo nani, kwa sababu sina muda mrefu sana tangu nianze biashara. Bado hizo changamoto sijakutana nazo.
Unavyojua kwenye vituo vya mafuta vile vikubwa vinakuwa na sehemu zake za visima vya kuwekea mafuta. Vipi hapa kwa?
Kisima kipo. Kisima hichi hapa.
Hiki ndio kisima chenyewe na kina lita ngapi?
Kisima chenyewe. Hapo yani ukubwa wa kisima kinaingia lita kama 10,000 na lita 9,000. Of course, lakini kwa mambo jinsi yalivyo sasa hivi na ndo biashara ndo naanza, huwa naekaga lita 1,000.
Kuishi inategemea na wateja wenyewe jinsi ambavyo
Kabisa, sababu biashara ndo ngeni, unakuta unaweza ukaweka lita 1,000 ukauza mwezi, au nusu mwezi ukauza, hivyo yani.
Issue za usalama, kuweka eneo hili salama pamoja na mtambo wako pamoja na kisima hiki kwa watu ambao wanakuzunguka. Ukisheka hapa ni barabarani, lakini pia kuna makazi ya watu, watu wanafagia na watu wanapika. Vipi unazungumza nao hawa watu kuhusiana na kujiweka salama yenyewe pia na mazingira haya?
Yeah, of course ninaongea nao, na hata hivyo kuna utaratibu kabla hata hujafungua biashara lazima uwasiliane na watu wa fire ili uweze kupewa utaratibu jinsi ya kufanya biashara. Kwa hiyo hapa niko vizuri, nina fire extinguisher, hivyo yani.
Unajua hiki kitu naweza nikasema kwamba ni ubunifu wa aina yake. Vipi sio kwa maana kuna vijana ambao wanaogopa kufanya masuala ya kibunifu wakihofia bwana tunafanya hivi vitu vitakuwa namna gani? Vipi unamwambiaje sasa kijana kama huyu?
Wasiogope kwa sababu siku zote maisha ni kujaribu. Na unapojaribu, yani unapojaribu usikule ukata tamaa, wewe pambana utafanikiwa. Hakuna kitu kigumu ambacho kinashindikana.
Kutoka eneo hili la MANZESE naambiwa hakuna kitu kigumu ambacho kinashindikana. Kila kitu ni kupambana. Kama unavyoona mtambo huu hapa, jamaa amepambana wakauweka. Hapa nikiangalia naona kwamba kuna lita 10 hapa ambazo zimeenda kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo ni mtambo ambao unafanya kazi. Unaweza ukauona tu umekaa kaa ukasema labda ile ni scraper bwana limewekwa tu hapa, lakini bwana ni mtambo ambao unafanya kazi. Sisi wenyewe pia baada ya kuona tukasema hebu acha tufahamu machache na mengi pia ya uzuri kutoka katika maeneo hapa. Sasa wewe una lipi la kuambia wateja wako na wakazi wa eneo hili la MANZESE?
Okay, ninachowaambia ni kwamba tushirikiane kwenye biashara. Kwa sababu mimi nimeleta huduma karibu, nahitaji nipate wateja. Kwa hiyo naomba nishirikiane nao ili tuweze kuendesha maisha. Hivyo yani.
Kama ambavyo nimezungumza na bro hapa kuhusiana na mtambo huu hapa wa mafuta hapa, mafuta ambayo yapo hapa ni mafuta ya taa, hatuna diesel, hatuna nini. Mafuta ya taa yanapatikana hapa mtaani kabisa. Na mimi hapa kutoka maeneo haya Manzese Mnazi Mmoja, katika kituo hiki cha mafuta ambacho kipo mtaani. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 nyuma ya kamera.